Tunafahamu kwamba kuna taasisi nyingi ambazo bado akaunti zao za mitandao ya kijamii hazijathibitishwa. Kwa hiyo tumezungumza, tutaendelea kushirikiana tusimamie, kwa sababu tunaothibitisha sio sisi serikali. Ni wenye mitandao, kama ni Instagram basi hao watu wa Instagram ndio wanaothibitisha. Lakini bahati nzuri kampuni zote za kimataifa zenye hii mitandao kwetu hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ndio mdhibiti. Kwa hiyo kuna mawasiliano tunayafanya kwenye zile akaunti ambazo tuna maslahi nazo, tunawasiliana nazo na nyingi zimepata uthibitisho baada ya kuwa tumewasiliana nao. Muhimu ni kwamba kwa taasisi na vitengo vya habari vyote, wale ambao wanapata fursa ya kupata uthibitisho wa akaunti zao au wameanzisha akaunti zao za mitandao ya kijamii, iwe Instagram, iwe X, iwe Facebook, iwe zozote zile, hakikisheni mnaweka maudhui na maudhui mazuri yenye tija. Pale sio mahali pa kuweka mtu umevaa suti yako vizuri unataka kupendeza. Nilikuwa nawaambia jana hapa, tengenezeni maudhui yanayohitajika kwa wananchi. Nimewakumbusha kwenda kufanya utafiti, wajue wananchi wanataka nini. Sasa ukiangalia akaunti zetu basi ni makatibu wakuu humo, mawaziri, suti tu, watu wanashindana kuvaa suti na nini. Hapana, akaunti inahusu taasisi ya masuala ya kilimo. Tuone viazi, tuone wakulima wako shambani, tuone matrekta, tuone mbolea, tuone vitu vya namna. Akaunti inahusu masuala ya dawa za binadamu, tuone jitihada za serikali za kujenga viwanda vya dawa, usambazaji wa dawa, utoaji wa huduma za dawa na vitu vya namna hiyo. Sio akaunti za mitandao ya kijamii ndio akaunti za kupromote sura za watu, kuwatengenezea umaarufu viongozi. Viongozi wakafanye kazi, ni watumishi wa umma. Akaunti zitumike kupeleka taarifa ambazo wananchi wanazihitaji.